Hiyo safari Mungu anawachagua kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndo vile watumishi wa Mungu leo hii wanasimama kwa nafasi yetu, wanasimama kama viongozi kwa nafasi yetu, kwa maana Mungu anaona hatuwezi kujiongoza wenyewe. Haleluya, haleluya wapendwa, hatuwezi kujiongoza wenyewe, na ndio maana anateua watu wake, anateua watumishi wake ili wakaweze kutusaidia kuvuka mahali ambapo sisi wenyewe hatuwezi, mahali ambapo sisi wenyewe tunashindwa. Ni kweli wakati mwingine Mungu anataka tusimame kwa nafasi zetu kama sisi. Mungu anakutaka wewe kibinafsi, lakini mpendwa, gundua kuna mahali hauwezi simama peke yako, hauwezi simama hata ukisema unasimama kwa hiyo nafasi, hauwezi peke yako, unaweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushaijipata mahali unahangaika, mahali unaona hata ninaomba, ninaomba, lakini hata ni kama hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijichunguza unaona tu uko sawa, unaona njia zako ziko sawa, hakuna mahali inaweza kuwa umemkosea Mungu, but hata unavyoomba unasema tu hapana, ninahitaji msaada katika kuombewa kuhusu jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata moyo wako, kinywa chako kinaomba, lakini hata wewe mwenyewe unashuku hiyo maombi kwa sababu you are so weak and unahitaji msaada mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, safari yao katika jangwa, unaona kuna tu mahali Musa alienda kuongea na Mungu, na kwa sababu Haruni hakuwa amestand straight, sijui hakuwa amegundua nafasi yake, na watu wakaweza kumchanganya na wakamkosea Mungu. Safari ilikuwa ichukue siku chache, Mungu aliwafanya kumark time mahali pamoja. Kumark time ni aje? Ni kurudilia mahali pamoja. Wewe tu uko hapa, ukipiga step labda ni moja, mbili, tatu, tena unarudi hapo, unajipata tu umekwama mahali pamoja, hauwezi kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Mungu anasema nasi na anatufunza kuhusu umuhimu. Sisi tujue, tutambue umuhimu wa watumishi wake katika maisha yetu, katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa maandiko, kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings, mstari wa mlango wa 3, chapter 3 verse 1 to 20, na nitasoma tu ndo tuende haraka. Basi Yoramu mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huku Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake. Maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoramu katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, Njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa nyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana anasema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawaita Wamoabu mikononi mwenu, atawatia Wamoabu mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri, na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya uungu, tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena mpendwa. Hapa hii ni historia ya wale wafalme watatu ambao walishikana, walikuwa wanataka msaada wa Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu mfalme mmoja aligundua wakienda kwa akili zao hawataweza, wakienda kwa akili zao watashindwa. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo jiulize swali, kama wafalme wa dunia, wafalme watawala wa nchi waliona umuhimu wa watumishi wa Mungu katika uongozi wao, je, sisi ambao tunamjua Mungu, sisi ambao tumeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mfalme mmoja, mtoto wa Ahabu, hakuwa anamcha Mungu sana, na tunaambiwa hapo katika mstari wa kwanza, basi Yoramu mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata wao pamoja na ubaya wao, pamoja na jinsi walivyo, wengine wako na ukatili mwingi, lakini pia wanafahamu umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yao. Mimi hapa naona wangeenda kwa akili zao wangeshindwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Elisha alitumika kuwaambia vile watakuwa na maji, maji ikajaa katika mji wao, na anasema hata ng'ombe wao watakunywa, kwa sababu isingekuwa wasingeona umuhimu wa kutafuta mtumishi wa Mungu aweze kuwakilisha mbele za Mungu kuhusu vita ambavyo viko mbele yao, wasingefaulu. Kitu ya kwanza wangepatana nayo, wangekumbana na njaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona waligundua umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yao, waligundua utumishi wa Mungu katika vita ambavyo walikuwa wanaenda kukumbana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii mpendwa, asubuhi ya leo, hebu upende sana kugundua umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yao. Usione tu peke yako unaweza. Mimi na uhakika sana. Okay, Watu wanasemanga walijiongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini a big percentage iliongozwa na watumishi wa Mungu. A big percentage tulihubiriwa Injili na tukachukua hiyo nafasi, tukasogea mbele, tukaongozwa sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo aliyekuongoza sala ya toba ndiye unafaa umfahamu katika maisha yako, unafaa uone umuhimu wako. Mungu asingemtumia yeye, basi mpendwa, hata leo hii haungekuwa mahali hapa, ungekuwa kwenye nyumba ya Bwana kusema umeokoka. Labda ungekuwa mahali kwingine, mahali ambapo Mfalme Daudi anasema ni mahali ambapo hakuna faida, maana anasema heri siku moja katika nyumba ya Bwana kuliko siku elfu mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata tunapokuja kwa nyumba ya Bwana tunafaa tuwafahamu, tuone umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yetu. Tusipende tu kusema tunaweza bila wao. Wengine wetu hata tumejaa na kiburi. Kuna hii kiburi, na hizi pia ni parts za, unajua katika safari, tukisema tunaanza safari ya kwenda mahali, tutakutana na njia tambarare, tutakutana na milima na mabonde, tutakutana na rough road, ingine inakaa smooth, ingine inakaa very bad. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana na mito ya kuvuka, tutakutana na daraja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ni hivyo katika safari ya wokovu. Tunapoanza vitu zingine, unapata tu tunapatana na mashauri zingine zinakwambia, na zinakuja kwa watu pia wenye wameokoka, watu nasema au tunaenda njia moja, nasema tu si lazima hata, kwani ni lazima wakiita altar call usongee, kwani ni lazima wakisema sijui watu waombewe tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata tukisongea tunasonga na viburi. Me I remember in high school watu walikuwa sema nitasongea lakini hata sitaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajawa na kiburi ndani yetu na tunasema tumeokoka, na wengine wetu hata hatuoni umuhimu wa kuombewa, umuhimu wa kusimama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Himizo langu asubuhi ya leo ni tugundue, tuone umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yetu, na tusiwachukulie tu kama watu tu, tusiwachukulie tu kama ni watu wa kawaida katika maisha yetu. Kama ni kuwaheshimu, tuwaheshimu jinsi inavyopaswa. Kama ni kuwafanyia mema, hebu na tuwafanyie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtumishi Naaman, yule Naaman alivyokuwa tajiri sana, na katika historia yake tunaona jinsi ambavyo asingekuwa yule Mungu alitumia yule kijakazi wake, na akamtafuta bado tu huyu mtumishi wa Mungu Elisha, na tukaona anamwelekeza katika njia ya uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati mwingine tunaweza kuwa tuko burdened. Tunaona pia Naaman hakuridhika na venye aliambiwa. Ni yeye pamoja na stature yake, pamoja na status zake, pamoja na mali yake, hakuamini anaenda ambiwe aoge kwa mtu ambaye ni mchafu sana. Like you can't imagine mtu na cheo yake, maybe a prime minister, maybe waziri wa kitu chochote, anaambiwa aende aoge kwa Nairobi River yenye tunajua sewage, takataka zote zinapita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Of course kwa akili ya kibinadamu hata mimi singeweza, ningekuwa yeye, lakini tunaona anapotii ndipo anapopata uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu tunapata vitu zingine hata tunaelekezwa na watumishi wa Mungu, lakini tunakuwa wa kuzipuuza, tunakuwa wa kuziignore, tunaona tu ni kama ni sauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na inafika mahali tunachukulia hiyo sauti kama kitu tu haifai katika maisha yetu, kama kitu ambacho tumezoea. Anasema ni lazima tu. Hata tunapata kwa mfano, tunaweza chukua hii kitu ya labda umemsalimia mtumishi wa Mungu na amekwambia ubarikiwe, and you take it lightly, unasema si kila siku tu anasema ubarikiwe. Lakini mpendwa, huwezi jua hiyo neno la ubarikiwe ina uzito gani katika miili yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii macho yetu yangefunguliwa wazi kama vile Gehazi aliambiwa na Elisha. Elisha alimwambia Mungu akufungue macho uone ni majeshi gani wako upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii pia Mungu angetufungulia macho aone tu ile kutamkiwa neno moja katika maisha yetu.
Vitu ambavyo imetuepusha nayo, vitu ambavyo imetutenga nayo, ama vitu ambavyo imetusukumia katika maisha yetu. Labda ilikuwa tupatane na ugumu mahali, lakini kupitia tu hiyo neno ambalo mtumishi wa Mungu alitamka, hiyo tu moja, unapata imekusukuma na fujo ingine ufikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, katika maisha yetu tunaishi kila siku, wacha tu katika maisha yetu na katika wokovu wetu, wacha tugundue umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yetu, kwa jinsi wanavyotuongoza, kwa jinsi wanavyosimama kwa niaba yetu. Kwa maana kuna wakati naamini hata sasa wakati hiyo kipindi hiki cha maombi hawasimami tu kwa ajili ya mahitaji yao, na kuna nyakati ambazo wengi hata wanasimama. Ukisikiza ushuhuda za watumishi wa Mungu, wanakwambia vile wali fast, wengine hata wali fast karibia mwaka mzima. Kuna wale ambao walijitoa kwa Mungu ili tu watu wakaone wokovu wa Mungu. Hao ni watu walijisongesha mbele za Bwana. Hawakusogeza familia zao, hawakusogeza wake zao, hawakusogeza waume zao, lakini walisimama kwa nafasi ili watu wakaweze kufikiwa na neno la Mungu. Na wanapofikiwa tu wasifikiwe na wakabaki kuwa vile, bali wakasimame tena pia wao kwa nafasi zao, wakamtumikie Mungu na wakauone mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watumishi huomba kwa kuhuzunika sana, kwa kuomboleza sana, na wanamlilia Mungu. It's so heartbreaking. Wewe kama mzazi, tutoe mfano na mzazi ambaye anaona amejitolea sana hasa katika kusomesha mtoto wake. Kama ni exercise books umemnunulia, kama ni textbook, revision books, kila brand umemnunulia, lakini bado unaona tu mtoto wako hafaulu, mtoto wako hata wewe umetenga nafasi yako ukasema hii nitapeana kwa mtoto wangu kama mzazi nimsaidie. Huenda kuna mahali haelewi mwalimu, lakini mimi nitakuja kwa njia kama ya mzazi, tena njia ya upole. Lakini hata unapofanya hivyo unaona bado mtoto wako hafanikiwi. Hiyo inakuhuzunishaga sana, inakufanya hata ukienda mbele za Mungu unakuwa na moyo unalia sana, unaomboleza. Kwa nini? Kwa ajili ya yule mtoto, ili akaone tu, ili siku atakapo, ili Mungu amkumbuke naye akaanze kuinuka kwa masomo yake. Ndio hivyo hata vile watumishi wanatuona, wanatuombea kwa Mungu. Unapata mtumishi labda anaongoza watu, maisha haiko sawa, maisha ni kombo kombo, yani anatumika na Mungu, anamlilia Mungu usiku na mchana. Wengine hata tumependelewa sana kwa vinywa vya watumishi wa Mungu. Unapata wanapoomba, kuna mtumishi anaweza muombea, mwingine ikachukua 5 minutes, lakini mwingine akazama naye katika maombi mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ili aone tu maisha yako yako sawa, ili aone tu njia zako zimenyooka. Kama ni kazi, kwa hiyo njia imepinda, aone tu imenyoroka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watumishi wanaovua kwa niaba yetu ili kuona maisha yetu yanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasi hata wanapotuombea hivyo, hatujafika na tuko katika safari, lakini mpendwa, hata watumishi wa Mungu wanaposimama kwa niaba yetu kwa kutuombea, kwa kutuwekea mikono, hebu na siku tunakuja kufaulu, tusije tukawasahau. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelee kuona uzuri wao katika maisha yetu, tukaendelee kuona umuhimu wao katika maisha yetu. Tutaenda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 kuanzia Second Chronicles chapter 20 verse 21. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu wake, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mkurumani Bwana, na kwa maana sorry.
Kama version ya Kiswahili inanichanganya. Verse 20, verse 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia huyu ni mfalme, na tunaona penye pia yeye aligundua umuhimu wa watumishi wa Mungu. Tunaona venye alikuwa hadi anahimiza watu wanaoongoza waamini wa manabii wa Mungu. Manabii wa Mungu leo hii ni wale watumishi mko nao, hata kama wengine wao hawana karama ya unabii, tunafaa pia, juu ni watumishi wa Mungu, tunafaa pia tuwaamini na tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukulie kitu wanatutamkia, kitu wanatuambia kama kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa venye aliwaambia watu wa Yuda wamwamini na waamini manabii wa Mungu na pia wamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo tujifunze kabisa, hata unaweza kuwa unamheshimu mtumishi wa Mungu, lakini okay, unamheshimu tu for the sake of kumheshimu. Unamheshimu, labda unajiambia kwa akili yako, hebu nisihesabike miongoni mwa wale watu wanadharau watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuwa unamheshimu na pia haumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unamheshimu na pia unamwona tu as a mere thing, na yani kama tu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaweza kufanya ukakosa baraka zako, hiyo inaweza kufanya ukakosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata ukimheshimu na ukose kumwamini, hata akikutamkia jambo ama hata akikuombea, do you think utafanikiwa ama kitu anakuombea itafaulu? Definitely no, hauwezi kufaulu kwa njia hiyo. Hata tunapowaheshimu pia tukiwaamini ni kuonesha wana umuhimu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo asubuhi ya leo wacha tutembee, wacha katika maisha haya na katika safari hii ya wokovu tujue wale watumishi ambao Mungu ameweka mbele yetu ni watumishi wake na tunafaa kuheshimu. Na pia tunafaa tujihesabu watu tuko privileged sana, watu ambao tumependelewa. I'm telling you, kuna makanisa zingine hata we see na tunajua moja venye mpaka the pastor can say mimi si pastor, mimi ni commander. You know? And tunaona mi by the way, mi nikiangalianga nasemanga mi sinanga neema ya kwenda huko. Hata siwezi jipata mahali ati labda niko mbali na hapa, niko karibu na huko, nikajipata tu nimeenda huko, I look for somewhere else. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu, although pia yeye Mungu amemwandalia walio wake, lakini watoto wa hii nyumba hatukui harassed, hatukui condemned in such a way. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata yani mimi kimimi naona tumependelewa sana na Mungu. Kuna mahali ambapo kuna makanisa ambapo ni tough, yana discipline tough. Discipline ye sisi tukiekewa tunasema, hey, I'm quitting, mi sitaki, acha nijiondoe, acha nibaki nikimtukuza Mungu, acha nibaki kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunajipata kwa hali ya kusema vitu kama hizo. Lakini sisi tumependelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yanakuwa magumu, unaona tunaitwa, tunaongeleshwa, tunaambiwa mbona hivi na hivi na hivi. Jamani wapendwa, tumependelewa sana. Haleluya. Tunapewa zaidi ya nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni mimi pekee naona ama ni si wote tunaona. Tunapewa zaidi ya nafasi ya pili. Watumishi wa Mungu wanataka tu kuona kwa njia moja au nyingine hatupotei, tunapata kurithi ufalme wa Mungu. Nami naamini mpendwa, hata tukiwaamini manabii wa Mungu, tukiwaamini watumishi wa Mungu, ni njia moja pia ya kuona Umuhimu wao katika maisha yetu, na ninaamini wanaposimama kwa niaba yetu, wanaposimama kutuombea kwa ajili ya jambo katika maisha yetu, tutafanikiwa na tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitafika hapo na nitamkaribisha mtumishi wa Mungu.